Karibu katika chaneli yako ya Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Mambo 10 ambayo wanawake hupenda waume zao wajue. Jambo la kwanza ni kuthaminiwa. Wanawake wanapenda kupewa thamani halisia kwa namna vile walivyo. Kuthaminiwa vipi sasa? Mkikutana, hupenda kukumbatiwa, kubusiwa, hupenda kusikilizwa pale wanapokuwa wakiongea, wakiwa wameumizwa, hupenda kusikilizwa zaidi ya kushauriwa. Hawapendi unatikisa kichwa pasipo kusema neno lolote, hasa akikupa gap ya kuongea. 2, maongezi ya mume yana athari sana, iwe kwa wema ama kwa ubaya. Jambo lolote ambalo mwanaume analiongea na mkewe laweza kuwa zuri au baya, itategemeana na jambo gani jingine lililojitokeza hapo kati. Na ndio maana inashauriwa mwanaume kuwa makini sana pale anapoelezea familia yake, marafiki, historia yake kiujumla hadi hapo alipofika. Yote ambayo mwanaume atakuwa akiongea, ipo siku mwanamke atayanoti na atayatolea majibu. Kwa hivyo kama aliongea mambo ambayo sio ya kujenga, ipo siku yatamsulubu ye mwenyewe. 3, wanawake hupenda vitu vidogo vidogo ambavyo kuna wakati mwanaume hata haoni kama vina umuhimu. Kwa mfano, kumsaidia kazi ndogo ndogo siku moja moja sio jambo baya. Ni kweli mwanaume ni mtafuta pesa na ni mpiganaji, lakini si vibaya ikitokea kaamua kumsaidia mkewe. 4, hawapendi pesa yao itumike zaidi ya mume wake. Hata kama mume ana mshahara mdogo, ni lazima apambane kwa ajili ya familia yake. 5, hupenda kuishi na ndugu zao zaidi kuliko ndugu wa mwanaume. Wanawake walio wengi hupenda zaidi kuishi na ndugu zao kuliko ndugu wa mwanaume, kwa sababu ndugu zao wanakuwa tayari wanawafahamu, hivyo huwa rahisi sana namna ya kuishi nao. Tofauti pale inapotokea akaa anaishi na ndugu wa mwanaume pasipo kumfahamu tabia zake, anaweza kudhani labda ni mvivu wa kazi, asijue anapenda chakula gani na vitu vingine kama hivyo, vikawa vinamchanganya sana. 6, wanawake hupenda uhuru, lakini mwanaume akimuacha huru sana huwa hawapendi. Yaani anapenda awe huru, lakini usimuache awe huru kupitiliza. Ukifanya hivyo ataona ni kama umpendi. 7, hawapendi kile unachokiongea ukakikumbusha, iwe ni kweli ama uongo, hasa kama aliongea kwa kumsema mtu vibaya, kama aliongea kwa kumuuzi mume na yeyote kwa namna mbaya. 8, hupenda zaidi mwanaume anayejipenda, mwanaume mwenye kazi, mwenye mafanikio, ambaye kupitia kufanikiwa kwake naye pia anafaidi mafanikio hayo. Mwanaume ambaye ana namna nzuri ya uvaaji, hata kama kuna fasheni zinaendelea, lakini kila mwanamke kuna namna ambavyo hupenda mume wake awe. 9, wanawake hupenda vitu vizuri, yaani mazingira safi, nyumba nzuri, vyombo, mavazi, usafiri, mwanaume wa maana, chakula na vitu vingi vingi vya kujivunia. 10, mwanamke anapositasita kufanya jambo fulani, mara nyingi huwa anahitaji msaada.
Yaani, inatakiwa mwanaume ajiongeze. Anaweza akasitasita kumpa tunda mwanaume, lakini wakati huo huo analihitaji hilo tunda. 11. Mwanamke humpenda mwanaume ambaye anamfahamu, hata akiwa katika sita kwa sita, ajue ni kitu gani anapenda, romansi gani afanyiwe, vitu gani vianze, ndipo swala mapenzi lije. 12. Hupenda sana kusifiwa, tena mara kwa mara, hasa pale ambapo mwanaume atagundua kitu bila kuambiwa, iwe kusuka nywele, kuvaa gauni jipya, kiatu kipya, mabadiliko katika nyumba, mapazia mapya, usafi kiujumla, mpangilio wa vitu, kubadilisha muonekano wa sofa, muonekano wa kitanda na mambo kadha wa kadha. Kiujumla, mwanaume akitumia muda wake vizuri, ni rahisi sana kujua huyo mwanamke aliye naye anataka nini.